Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Bwana, tunalibariki na kuliheshimu jina lako. Baba yetu, umekuwa mwaminifu katika maisha yetu Mwokozi, hujatupungukia, hujatuacha, umekuwa Mungu wa rehema, Mungu wa uweza, Mungu wa upendo. Jina lako liheshimiwe Kristo, utukuzwe milele yote Bwana. Ninakuabudu, ninakutukuza, ninakuinua Kristo Yesu, uliyeketi mahali pa juu palipoinuliwa zaidi. Jina lako litukuzwe Mtakatifu, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Baba yetu, tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele na milele. Baba wa majeshi, ukazidi Baba kutakasa kila mmoja, osha mioyo yetu, osha roho zetu, osha fahamu zetu, takasa kanisa lako Baba kwa damu yako takatifu. Baba, chukua nafasi Kristo, ili Bwana wa majeshi, Roho wako Mtakatifu akatawale na kutufunulia na kutudumisha katika yaliyo kweli Kristo, ili Bwana wa majeshi asiwepo kupotea hata mmoja, bali tukadumu katika miguu yako Kristo Yesu, tukitetemeka mbele za utisho wako, maana wewe ni Mungu mkuu. Bwana, ukalikamilishe kanisa lako sawasawa na mapenzi yako Baba, na utukufu na sifa zitakurudia wewe. Nena nasi Bwana wa majeshi, ili Bwana makusudi yako yakatimie. Baba, uturudi sawasawa na mapenzi yako Baba, utuimarishe na kututetea na kutufungua Kristo Yesu kwa neno lako Bwana, ukatusafishe kwa kuwa umesema ya kwamba tutakuwa safi kwa ile kweli Kristo Yesu uliotupa Baba yetu. Asante Mwokozi, maana umetenda. Katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na kushukuru, amina. Utauwa na kuridhika. Timotheo wa kwanza mstari wa mlango wa 6 kuanzia mstari wa 6 mpaka 10, maandiko yanasema hivi. 6. Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. 7. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Ila 8. Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. 9. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. 10. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Bwana na alibariki neno lake. Jina la Bwana litukuzwe zaidi. Maandiko matakatifu yanazungumzia kuhusu utauwa, utauwa kwa mtu wa Mungu, na ni vigezo Mtume Paulo alikuwa anamwandikia Timotheo na watu wote. Timotheo alikuwa ni mtoto wa Mtume Paulo aliyezaliwa kupitia Injili, na pia alikuwa baadaye akafanyika mtendakazi mwenza wa Timotheo, kwa hiyo wa Paulo. Kwa hiyo Paulo akawa anamwandikia Timotheo hizi nyaraka ili awakabidhi watu waaminifu, maana anasema ya kwamba mafundisho haya wakabidhi ndugu waaminifu watakao wakabidhi wengine. Sasa ndugu waaminifu ni wale ambao wamechaguliwa na Bwana wa majeshi. Wote waliomwamini walipewa uwezo wa kufanyika wana, wameitwa wawe nuru ya ulimwengu, taa ya ulimwengu, ili wakaangaze na ile nuru na wengine basi wakapate kuiona, ili sasa wavutwe katika ile nuru, wawe sasa kivutio kwa wengi, ili walete wengi kwa Kristo. Sio wawaandamie, bali walete wengi kwa Kristo. Washuke chini, Kristo ainuliwe, wamuinue Kristo, wampe utukufu. Maana anasema ya kwamba utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitazipa sanamu.
Ambazo zina masikio lakini hazisikii, zina macho lakini hazioni, zina miguu lakini hazisongi, zina mikono lakini hazigusi. Wazifanyao watafanana nazo. Sanamu ya kwanza, wazipendao na kuzitumainia watafanana nazo. Na tunaona ya kwamba sanamu ya kwanza inayoabudiwa sana toka enzi za zamani mpaka siku ya leo, fedha. Fedha kwa sababu gani imekuwa sanamu? Fedha imekuwa sanamu kwa sababu fedha si mbaya, lakini kupenda fedha ndiyo inakuwa inaleta fedha inamleta, inamwangusha mwanadamu katika matatizo mengi, hata utauwa. Kwa hiyo Yesu akawa anamtumia Mtume Paulo kuliasia kanisa kupitia mwanafunzi wake Timotheo ya kwamba utauwa unastahili uambatane na kuridhika. Utauwa ni hali ya kutengwa, hali ya kutengwa na kubadilishwa, kwa kubadilishwa, kuvua utu wa kale, kuvaa utu mpya na kusamehewa dhambi zote, hali ya kutakaswa dhambi zote na kukaa katika hiyo neema, katika upya, amefanyika upya, kiumbe kipya, na sasa anaendelea akiwa kiumbe kipya. Huo ndo utauwa, na kuimarisha na kusisitiza wengine na kudumu katika yale yale aliyopewa na Mungu wa majeshi, kudumu katika njia ile ile ya utakatifu. Huo ndo utauwa. Na pamoja na hiyo pia kuimarisha wengine, huo ndo utauwa, akiwa amedumu katika kusimamia yaliyo kweli na haki kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo utauwa na kuridhika. Utauwa hautoshi, utakatifu hautoshi, bali tunastahili tuwe na kuridhika. Kuridhika ni nini? Roho Mtakatifu ni wa kiasi, ni Mungu wa kiasi. Yeye ni Mungu ambaye hatua kwa hatua humwinua mwanadamu. Maandiko yanasema ya kwamba humtoa mwanadamu mavumbini, akampandisha, akamwinua na kumketisha pamoja na wafalme, hatua kwa hatua, kwa saburi. Saburi ni subira, uvumilivu, ustahimilivu. Mtu amestahimili mengi, na ndio maana tunaambiwa ya kwamba astahimilie majaribu atatukuzwa. Mungu atamuinua, atamkuza katika viwango. Astahimilie ni katika kustahimili kwanza, kuvumilia katika Kristo, kuwa na subira katika yote. Lakini ili Mungu wa majeshi kwa wakati wake, basi anamtoa mwanadamu, anamuinua kutoka jalalani, anampangusa kutoka mavumbini, anakukuta yale mavumbi, mwisho anaanza kumwinua hatua kwa hatua katika viwango, hatua kwa hatua, sio mara moja anamkweza juu. Hatajua, hataweza kulinda kile ambacho lazima apite katika vitengo, hatua kwa hatua, pole kwa pole, Yesu akimfundisha, akimwonyesha, umetoka klasi hii unakwenda hii. Sasa Mungu wetu anatuasia kwamba walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Baada ya kukombolewa, baada ya kuteuliwa na Mungu wa majeshi na baada ya kutakaswa, inampasa Mkristo awe na moyo wa kiasi, moyo wa kuridhika. Mtumishi wa Mungu huyu mtauwa, huyu mwana wa Yesu, huyu Mkristo yeyote ambaye ameitwa, madamu anaitwa Mkristo, madamu ameiamini kweli, madamu ameupokea uzima, amevushwa kutoka katika mauti akaingia katika uzima, basi inampasa awe na moyo wa kiasi na kuridhika na chochote ambacho Bwana wa majeshi anamjalia na kushukuru. Maandiko yanasema ya kwamba shukuruni kwa kila jambo. Haleluya! Awe na moyo wa kushukuru, maana ni kutokana na moyo wa shukrani Bwana wa majeshi anajitukuza na anamwenua, anamzidishia zaidi. Maana kwa kushukuru tu Mungu na kumheshimu kwa chochote ambacho Mungu amemjalia, basi Mungu anautukuza moyo huu. Mungu anapenda moyo wa shukrani. Mungu anapenda kuwashukuru, kuwabariki wanadamu wanaomshukuru kwa chochote ambacho amewatendea, kwa machache ambayo yajapoonekana ya kwamba ni machache, ni makubwa sana, maana kuna mtu hajatendewa. Sasa katika kuridhika, Wakristo wengi hawana kuridhika, wana wengi wa Mungu hawana kuridhika. Utakuta mtu anaomba, ningepata tu walau kazi niwe nisikose chakula, hata tu niwe napata tu hata kama ni 300, hata kama niwe napata 200. Lakini anapopata hizo 200 anaanza kukosa moyo wa kuridhika. Sasa hizi hazini, kabla hata ya wakati ndo ameajiriwa tu hivi, ndo amepata ile kazi, anaanza kunung'unika ndani kwa ndani. Sasa ningekuwa tu napata hata 1000 kwa siku. Kwa sababu gani? Anaanza kuangalia watu wengine, anaanza kuwaiga. Ningekuwa hata ingekuwa tu afadhali 1000 kwa siku, laiti nikapata hiyo. Lakini tena Mungu anapomjaribu tena akimpa hiyo 1000 tena utasikia tena bado ananung'unika. Tena akiona mtu wa 2000 tena, laiti ningepata tu kazi. Ndio maana unaona unapata mtu amesaidiwa, amepata nafasi mahali katika kazi, ameajiriwa kwa kibarua mahali fulani, lakini kwa sababu anapata wafanyakazi wa pale, wengine wanalipa juu, hajui ya kwamba walianzia wapi, walitoka chini, hatua kwa hatua, lakini anasahau ule Ukristo, ule mwito, ule utauwa. Mwisho anaanza kufanya vitu visivyostahili. Utakuta ya kwamba huyu mtu anakutwa na tamaa, anaanza labda anaanza kutia pengine akitumwa vitu anazidisha bei, ama atapiga mahesabu aweke excess akitumwa chochote, alafu utakuta kwamba vingine anavikwepeshea upande, ili sasa kiasi kwamba ajikimu katika mahitaji yake. Lakini ile alipoanza na ile 200 ilikuwa inamtosha, alikuwa anaona anajikimu, lakini anafika viwango anasema, alikuwa anatamani walau hata kama nitakuwa napata dagaa tu, walau hata kama nitakuwa napata sukuma, ili sasa nisikose kula, nisikose tu chakula. Lakini anapopata dagaa kila siku bwana, sukuma kila siku bwana, kwani ina maana maisha haya hapana. Sasa anaanza wakati hajafika vile viwango, anaanza kudharau kile chakula kile ambacho Mungu amemjalia, wakati kuna watu mahali fulani hawana chochote. Pasipokuwa na moyo wa shukrani, anaingiza manung'uniko, anaingiza ubaridi, anaingiza sasa kutokuridhika na kumlaumu Mungu. Anaanza kumlaumu Mungu aliyemjalia. 7. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Ukweli ni kwamba mwanadamu alikuja uchi duniani na ataondoka uchi. Vile vile alivyokuja ndivyo atakavyoondoka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Unajua, andiko hili linatukumbusha zaidi. Kila siku fedha huwa zinamuita mwanadamu. Ndio maana Yesu akasema ya kwamba katika waraka wa kwanza wa Yohana 2:15, waraka wa kwanza wa Yohana 2:15 anasema hivi: msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia ina mwenyewe. Mungu wa dunia hii amepofusha wanaofuata vitu hivi wasiitii kweli. Ndiyo maana hawatafuata haya mafundisho, hawatafuata haki, ili sasa wasiipende dunia.
Mafundisho ya Yesu Kristo anayotuasia katika maandiko matakatifu ni kwamba tusiipende dunia, kwa kuwa upendo wa dunia, Yesu mwenyewe alisema ya kwamba upendo wangu na wapeni, amani yangu na wapeni, amani yangu na wachieni. Jinsi nitoavyo sivyo ulimwengu utoavyo. Kwa hiyo ulimwengu amani yake, ulimwengu vitu vyake ni vya kitambo tu, ni vya karibuni tu, haviwezi vikampatia mwanadamu faraja, haviwezi vikampatia mwanadamu umilele, haviwezi vikamsaidia mwanadamu katika kutafuta ufalme wa mbinguni. Vitu vya ulimwengu, mwanadamu asipomtazama Kristo vinampofusha, mwanadamu asiposhuka katika Kristo vinamwangusha, mwanadamu asipokubali kuridhika, asipokuwa na moyo wa kuridhika na moyo wa shukrani kwa yale machache na yale mengi ambayo Bwana wa majeshi anazidi kumtendea, maana katika macho yake yajapoonekana ya kwamba ni machache, mbele za Mungu baraka ni baraka, huwa ni kubwa zaidi. Mara nyingi tunatazama katika macho haya ya damu na nyama, macho haya ya nyama ndio yanasema ya kwamba hiki ni kidogo sana, lakini chochote ambacho Mungu anatujalia huwa ametupima, amejua ya kwamba wakati huo ambao anakiachilia, tutakaposhukuru kinatufaa, tukipokee kwa shukrani. Tumsifu Yesu Kristo, kwa kuwa kinatufaa kwa wakati huo. Na ndiyo maana mwanadamu anapotamani 10,000 sana sana sana, laiti Mungu angenipatia 10,000, wakati anapokupatia 5,000 yeye anajua kabisa, maana karama zake hazina majuto. Anajua kabisa ya kwamba hizo zitakukidhi mahitaji. Anajua ya kwamba hizo ndizo zinazokufaa kwa wakati huu, ili sasa azidi kukujaribu moyo wako. Haleluya! Kwa hiyo tujitenge sana na kunung'unika, tujitenge sana na malalamiko na kujisumbua, kujitaabisha katika mawazo yetu ya kwamba sasa itakuwaje. Mwisho tunawaza, tunaanza kuiga maisha ya wengine, unatazama kwa majirani, watoto wako vizuri, watoto wako na wao hawako sawa, unaanza Tumsifu Yesu Kristo, unakosa amani, mwisho unaanza kutamani nyumba ya jirani, na maandiko yanasema ya kwamba usitamani. Mwisho unajichoma katika maumivu mengi, vile ambavyo maandiko yanavyosema. Wivu utaanza kuingia, unaona nyumba ya jirani wivu, watoto wale unawaonea wivu, mwisho unawachukia. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu ya kuto kuridhika. Umekosa kuridhika, nimekosa kuridhika, mwisho vinachotuchoma katika maumivu mengi, na maumivu haya ya moyo yanasababisha majeraha mengi. Shetani anaingiza yaliyo ya kwake, mizigo yake yote anaibandika, anaipandikiza. Mwisho moyo unakuwa unakosa kupondeka na unakuwa mgumu kiasi kwamba hata kama ni kwa kufanya lolote mwanadamu atafanya ili sasa alingane na jirani yake, alingane na watu anaowaona. Haleluya. 8. Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Tukiwa na chakula na nguo, hivi ndivyo vitu vya msingi katika utauwa. Hujaona mtu amepewa tu anahubiri Injili, ni mtumishi, lakini watu wengi huwa wanakosea sana ya kwamba yule mtumishi naye hajui kuvaa, kazi yake anaonekanaga tu na ile suti, ile suti. Tukiwa na chakula na mavazi tutaridhika na vitu hivyo. Lazima kama wana wa Mungu tunaomjua Mungu, maana tunajua ya kwamba hapa duniani si kwetu, ni wasafiri sisi. Wakati wowote inatupasa kumshukuru Mungu kwa chochote. Eti sitaki kwenda kanisani kwa sababu watu wameniona sana na nguo hii, nitaonekanaje? Nimeonekana sana na nguo hii. Itaonekana itakuwaje? Viatu ni pea hii tu. Mpendwa, wana wa Israeli jangwani, maandiko yanasema kwa miaka 40 mavazi yao hayakuchakaa, yale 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 yale. Haleluya! Mavazi yao hayakuchakaa na viatu vyao Havikukatika, havikuharibika, havikuisha njiani kwa miaka 40 waliotoka Misri kwa miaka 40. Utukufu wa Mungu. Mwanadamu anapokuwa na shukrani kwa chochote kile ambacho Mungu amemjalia, kwa hicho hicho kichache ni kingi, ni kingi. Wacha kukiona kichache, ni kingi. Mwanadamu tunahitajika tumwombe Yesu atupatie maarifa na hekima, ili sasa Roho Mtakatifu yeye ndo mwenye kupatiana hekima na maarifa, ili sasa tutumie vichache. Tatizo ni kwamba tunazidisha budget badala ya Mungu ametupa maarifa vizuri ya kwamba tutumie katika wakati wake, tupokee kwa moyo wa shukrani, naye basi atatusaidia. Tunataka kuiga maisha ya nje, tunataka tuwe na vitu ambavyo kwa wakati huu hata na vitu vingine Mungu anapoangalia mwanadamu anaona hiki kitu hakimfai, hiki kitu hakimfai kwa wakati huu, na ndiyo maana maombi mengi yanachelewa kujibiwa. Usione ya kwamba Mungu hataki, bado muda sahihi haujatimia, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sasa angalia jinsi ambavyo maandiko yanatuonya ya kwamba kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, mwili unatamani siku zote, mwili unatamani laiti, yani mtu ana mfano mzuri, mfano nichukulie tu mfano, niliona wanawake wakizozana kwa sababu ya hasa tabia hizi huwa zinapenda kubebwa sana na wanawake anapotembelea mwenzake, vitu ambavyo vinafarakanisha watu hata katika maboma, boma kubwa, madada wameoleka pale, vitu hivi ambavyo vinafarakanisha, utakuta ya kwamba ndugu wamelelewa na mzazi, mzazi amelea ndugu karibia 12, lakini wamama wanapoingia, alafu ndio wanaodai ya kwamba wameokoka. Watu ambao wanakwenda makanisani wanapoingia katika lile boma, wale ndugu wale vijana walikuwa wanaishi kwa upendo, kwa umoja, wanathamini wazazi wao. Mwisho hawa wadada ambao wameoleka pale, ambao wameokoka, mwisho wanabadilisha hawa ndugu, mwisho wanafarakanisha hawa ndugu. Nimeyaona haya sana ya kwamba utakuta ya kwamba huyu akitembelea, yani vitu vinavyofarakanisha na kukosanisha watu ni vitu vidogo tu. Ametembelea mwenzake katika nyumba, anaona kitu ambacho hakiko kwake, mwisho yani anaanza tu kudevelop tu chochote ambacho hakistahili, roho fulani inamwingia tu, pengine yani vitu ambavyo havina maana, yani kuna vitu ambavyo havina msingi kabisa katika maisha. Tunapokosa moyo wa shukrani kwa kile ambacho tuko nacho, na tujue ya kwamba Mungu humwinua mtu hatua kwa hatua akizingatia utauwa katika utakatifu, basi huyo anayezingatia utauwa na utakatifu na kuridhika, Mungu amemwandalia baraka kuu sana katika maisha. Unapoona mwanadamu amefanya nini? Amebarikiwa na amedumu katika kweli. Angalia mfano mzuri Abrahamu. Ilichukua muda sana Abrahamu kubarikiwa, lakini ahadi zilikuwepo, lakini Mungu wa majeshi akakamilisha hiyo ahadi. Abrahamu akaona hizo baraka. Alifika viwango mpaka akakosa, njaa imewaka, akashuka Misri. Tena njaa ikawaka tena tena, akashuka katika ile nchi. Tumsifu Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, jina lake libarikiwe sana. Wapendwa wa Mungu wa majeshi, utauwa pamoja na kuridhika. Lakini baada ya hivi Abrahamu akabarikiwa. Mungu wa majeshi akambadilisha jina kutoka kwa Abrahamu akawa Abrahamu sasa aliyebarikiwa. Haleluya! Huwa inagharimu mwanadamu avumilie miguuni pa Yesu. Vile vile unapoona watu wamedumu katika mwito, Katika utakatifu, wanavumilia. Haleluya! Hujui watu wanapitia nini. Unapomwona mtumishi wa Mungu bado amedumu katika kweli na anahubiri kweli na amefika viwango kiasi kwamba amebarikiwa na Mungu wa majeshi. Maana watu wengi wanafikiria kwamba baraka ni fedha, baraka ni mali. Baraka kwanza ni wokovu sahihi, wokovu wa kweli, utauwa. Ukishapokea huo ufalme wa mbinguni na haki yake, basi vingine sasa Mungu anaanza kuviachilia. Mungu anaanza kuviachilia. Sulemani alikuwa nothing, totally nothing. Alikuwa mtu wa maskini wa mwisho wa kutupwa. Mali zilikuwa za babake Daudi, na Daudi alipoondoka Sulemani akaingia. Yaani ndio kilikuwa chanzo cha baraka, kwa sababu Sulemani aliutafuta kwanza ufalme, lakini mwisho tena mali zikawa tanzi, maana alikuwa tajiri mkubwa dunia nzima, tangia wafalme na matajiri waliotangulia mpaka leo na watakao kuja, hakutakuwa na mtu atakayekuwa tajiri kama hapa duniani kama mfalme Sulemani alivyokuwa tajiri. Haleluya! Andiko anasema ya kwamba meli zilikuwa zinatoka Tarshishi, eh? Meli zilikuwa zinatoka na yani dhahabu kila mwaka, talanta 666 za dhahabu kila mwaka, za kutoka Shitimu, za kutoka yani kote kote mierezi ya Lebanoni. Maandiko yanasema katika ufalme wa Sulemani fedha haikuwa kitu, silver haikuthaminiwa, lakini ilikuwa dhahabu tu. Haleluya! Na ndiyo maana kiti cha enzi kilitengenezwa kwa dhahabu safi, mpaka na daraja za kukanyaga kwenda. Wale simba waliokuwa kando ya yale madaraja kwenda katika kile kiti cha enzi cha Sulemani walikuwa wa dhahabu. Kila kitu kilikuwa cha dhahabu safi, maana fedha, silver haikuwa kitu kwa ufalme wa Sulemani, vilikuwa vya kukanyagwa. Haleluya! Kwa sababu mtu aliutafuta ufalme, lakini kwa kukosa, kwa kugeuka moyo, mali kumgeuza moyo kwa mali, shina moja la mabaya yote ni kupenda fedha. Mali zikamwingiza katika anasa, na ndiyo maana Mungu mara nyingi anapima. Mungu amekuwa akizungumza akisema, mimi nimebariki wengi, watumishi wengi walianza mwito nikawabariki, lakini wakanigeuka wakaniacha. Kwa hiyo andiko hili unapoona Timotheo akisisitiziwa jambo hili, Mungu yeye Mungu aliyesema ya kwamba sitakuacha na sitakupungukia, hata kuacha kweli, hata kupungukia. Amekuacha katika hali hiyo, akuthibitishe moyo wako na akufundishe ya kwamba atakapokuinua ukumbuke ya kwamba ulipitia katika hali hizo. Sasa uvitumie kwa ajili ya kuwa faraja kwa wale ambao nao wako chini, ili ukumbuke mahali ambapo Mungu wa majeshi alikutoa. Na katika hali hiyo, katika utauwa na utakatifu, unapokumbuka vile ambavyo Mungu alikutoa na kufanya hivyo kwa ajili ya wengine, kuwasaidia na kuwainua, basi na kuwabariki, Mungu naye anakuandikia hazina yako mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Kwa hiyo yote ni life lesson. Haleluya! Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Sasa sio kunung'unika ya kwamba nina tu rinda mbili tu, watu wote wanazijua, watu wote wameziona, hata watu watanionaje? Sio watu watanionaje, Mungu ananionaje mimi? Mungu anaona. Ndiyo maana alitakabali sadaka ya mjane kuliko watu waliokwenda wakijikinai, wakitoa mafungu, wakitoa mapesa mengi ili waonekane. Haleluya!
Tumsifu Yesu Kristo. Lakini sadaka ya mjane aliyetoa kwa siri kutoka katika moyo ndio ilikubaliwa zaidi. Moyo, Mungu huangalia moyo unaotoa, si kile kinachotolewa ambacho Mungu huangalia idadi yake. Mungu haangalii thamani wala idadi ya kile kinachotolewa, bali Mungu huangalia moyo unaokitoa. Je, umeinuka? Je, una kiburi? Je, hauna unyenyekevu? Je, huu moyo umepondeka? Maana Mungu anaangalia hiyo. Mungu haangalii sadaka, haangalii sadaka ya mtu. Haleluya! Anaangalia kwanza moyo, na ndio maana akasema ni ipi iliyo kuu? Maana mnasema ya kwamba mtu anayeapa kwa fedha ya hekalu amejifunga asipotoa, huku hekalu lenyewe ni chafu ambalo ni mwili wake. Ni ipi iliyo kuu sasa kati ya hivyo viwili? Yesu akawauliza Mafarisayo na Masadukayo na walimu wa sheria, je, ni ile sadaka inayotakaswa na hekalu ama ni lile hekalu linalotakasa sadaka? Yaani mwili wake utakasike ndio ile sadaka iwe safi. Na ndiyo maana akasema unapokwenda kutoa dhabihu mbele za Mungu wa majeshi, sadaka yako ukakumbuka ya kwamba una neno na ndugu yako, iache kwanza hapo hapo, ukapatane kwanza na ndugu yako, maana Mungu upande wa sadaka na kumtolea Mungu ibada ya kweli, Mungu anatazama moyo, anatazama sana ule moyo unaomfanyia ibada. Na ndiyo maana ibada zingine moshi wake hauendi juu, ibada zingine moshi wake shetani ndo anapokea, anapunga tu hapa na hapa kwa hapa. Haleluya! Tapunga huo moshi, yani huo utukufu, maana maombi ya watakatifu hupaa juu kama moshi wenye uvumba, manukato mazuri. Haleluya! Maombi ya watakatifu wenye haki. Ndio maana kila tunachokifanya tuhakikishe tumejitakasa, na kujitakasa kwa kumaanisha kurudi nyuma na kufanya matengenezo kwa jina la Yesu Kristo, ili Mungu wa majeshi atuhesabishe hazina ya chochote tunachokitoa. Kila dhabihu, kila utumishi ni dhabihu mbele za Bwana tunatoa. Kwanza tutoe miili yetu iwe sadaka ya kuteketezwa. Iwe sadaka kuteketezwa kiasi gani? Tukubali kuvunjwa vunjwa, maana Roho Mtakatifu, Yohana alisema mimi nawabatiza kwa maji, bali yeye ajaye nyuma yangu ni mkuu, atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Basi lazima miili yetu itolewe kuwa dhabihu ya kuteketezwa, yaani tuvunjike, tukubali Roho Mtakatifu aingie ndani yetu, yeye ambaye ni moto aunguze kila utu wa kale, utu wa asili ya dhambi, ili sasa atufanyie utu mpya kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. 9. Lakini hawa watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi. Sio vibaya kuwa na mali, lakini wakikosa kuridhika, wakikosa, kwa kuwa tumeambiwa ya kwamba utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, ni faida kubwa, kwa sababu kukuridhika katika utauwa, kushukuru kwa kila jambo alivyosema katika Wathesalonike wa kwanza 5, shukuruni kwa kila jambo, ombeni bila kukoma, 16, 17 na 18. Basi mpendo wa Mungu wa majeshi, Yesu atakuinua katika viwango kwa wakati wake mwenyewe. Anaanza na wewe polepole, anakuweka ngazi. Hakuna mtu ambaye hutoka tu nasari, hata shule za kawaida, katika maisha ya kawaida, hakuna mtu ambaye hutoka nasari akaruka madaraja akaingia high school ama akaingia form 4 ama akaingia class 8. Huenda hatua kwa hatua, mwaka kwa mwaka. Ndivyo ilivyo baraka za mwanadamu zimeratibishwa na kunakiliwa katika ufalme wa mbinguni, vile ambavyo mwanadamu atakavyotembea, ramani hiyo imechorwa. Mara nyingi tunataka hiyo ramani ambayo imechorwa, maana maisha ya kila mtu yamepangwa na Mungu wa majeshi. Mara nyingi tunataka kumlazimisha Mungu atoke katika ramani ambayo aliweka. Maandiko, Mfalme Sulemani na yeye pia akaongozwa na Roho akavuviwa Katika Mithali 13:11 ya kwamba mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa. Na ndiyo maana hatua kwa hatua tukiwa na chakula na mavazi tunaridhika katika hiki kidogo kidogo, katika kujipanga, maana Roho wa Kristo anatuhekimisha. Angalia mfano mzuri, Shadrach, Meshach na Abednego. Ufahari wa mtu si katika vyakula, si katika mali, si katika fedha, si katika vyeo, si katika marafiki na si katika sifa za wanadamu, bali ufahari wa mtu ni kwamba Mungu anamjua. Ufahari wa mtu ni kwamba anatembea na Mungu, Mungu yuko ndani yake. Na ndiyo maana chochote atakachokigusa, hata kiwe dhaifu, hata kula balanced diet, kama jinsi ambavyo wengine wasiomjua Mungu wamedumishwa na mapersonal doctors wao ya kwamba kula balanced diet. Chochote ambacho atakuwa anajaliwa na Mungu wa majeshi, hata kama ni mboga, hata kama ni dagaa, hata kama ni chochote, githeri, hata kama ni chochote atakachokipata, basi Bwana akiwa juu ya hicho chakula. Mpendwa, Shadrach, Meshach na Abednego walikula mtama na maji. Baada ya siku 10 nyuso zao zilionekana bora zaidi, wamenawiri kuliko waliojinajisi na vyakula vya posho la mfalme, waliojinajisi na mali, waliojinajisi na vitu vilivyo vinajisi vya mfalme ambavyo yeye Nebukadneza aliwaandalia, ya kwamba wajaribu kwa hizo siku 10, watakaoonekana vizuri basi wakaletewa ma balanced diet. Lakini vijana wakaona ya kwamba hatutajitia unajisi kwa hivi, na ndiyo maana si kila kitu kinachomfaa Mkristo, sio kila kitu kinachokufaa mwana wa Yesu. Vitu vingine ni tuwe na kiasi kwa jina la Yesu Kristo. Na walizingatia andiko kwamba uketipo mbele za mfalme na kula chakula cha mfalme, tia koo lako kisu. Haleluya! Maana ukiendelea kwa pupa vitakutoka. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu wa majeshi ni mwaminifu sana sana sana, na ndiyo maana right on time Bwana wa majeshi akatumana neno lake kwa jina la Yesu Kristo. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana, tamaa nyingi zisizo na maana. Mtu atatembelea mwenzake aone kitu ambacho kiko kwake, labda mwenzake ana kitu ambacho ni kikubwa zaidi kuliko chake katika nyumba. Hasa tabia hizi zinakuwa hasa si kwamba ni wamama peke yao, lakini hasa wengi ni wamama. Nimeona hivi sana, nimeona haya sana. Amepata labda yani vitu kama TV, vitu ambavyo havina maana. Mfano mzuri, vitu kama TV, anataka kuangalia, mwisho anaanza kumpeleka mume wake mbio. Vitu kama nini, vitu kama yani ataangalia kila kitu na mashindano, wale wana sijui nini, wana ile seti ya sofa set, ina maana unashindwa kupata, mwisho nyumba inakosa amani. Kwa sababu gani? Wanaenda wanaketi vikao, wanaenda wanaanza kujadili, tuko na kitu fulani, na vikao vya wamama vinavunja ndoa, vinavunja ndoa. Mwisho mashindano yanatoka pale. Watu wanaingizana katika elimu, katika vikao vya wamama, jinsi ya kujibu waume, jinsi ya kufanya hiki na hiki, jinsi mwambie ajanjaruke. Watu wanaingizana katika elimu, mwisho nyumba zinavunjika, watu wanakosana, ngumi zinatembea. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu tunajilinganisha na fulani, tunajilinganisha na jirani, tunajilinganisha. Lakini kila mtu ana riziki yake na kila mtu ana wakati wake, kila mtu ana ile siku ambayo aliitwa, kila mtu ana ile siku ambayo alipangiwa ya kwamba unatoka leo katika hali hii, unatoka kesho katika hali hii. Hatuwezi fanana sote wakati mmoja.
Na ndiyo maana katika mito hii, hata katika mito hii hatuwezi tukaitwa siku moja, hatukuitwa siku moja, na karama hatukupewa kwa kipimo kimoja cha Roho Mtakatifu. Kila mmoja na kipimo, karama ni ile ile, lakini ana kipimo ambacho aliyepewa. Na ndiyo maana maandiko yanasema aliyepewa vingi kwake huyo kwa vitatakwa vingi, aliyewekewa amana ya vitu vingi kwake huyo vitatakwa vingi zaidi. Haleluya! Na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru
ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Hizi tamaa nyingi zisizo na maana, nataka hiki, nimeona fulani na hiki, nataka kile, nimeona fulani na kile, nataka tu ziongezeke, nataka tu ziongezeke, pasipo kujali zinaongezekaje. Mwisho mwanadamu anajitosa katika mambo mengi machafu, anauacha utauwa, lakini huku anaendelea akifikiria kwamba bado yuko katika utauwa. Haipendezi. Na Yesu Kristo tusaidie ya kwamba tusiwe miongoni mwa, tusije tukabebwa na upepo huu kwa jina la Yesu Kristo, bali atushike kamba za pendo zake zitufunge, atufunge, atuwekee kidhibiti, speed limit kwa jina la Yesu Kristo, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu, wakishapotezwa na shetani kwa kupitia kutamani vitu hivi, tamaa ya macho, kiburi cha uzima na tamaa ya mwili, mwisho anaingia upotevuni na mwisho anaharibikiwa. Imani Yesu, Roho Mtakatifu anaondoka, mwisho anakuwa sasa akihangaikia tumbo na kuvizidisha na kujilimbikizia kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. 10.
Maana shina
moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Na ndiyo maana watumishi wengi katika Kenya hii, watumishi wengi ulimwengu mzima, Bwana aliwaita, lakini kwa kupenda fedha, lakini kwa kupenda mali, Wakristo wengi walikuwa na karama, Mungu aliwakabidhi miito, lakini kwa kufika viwango wakaanza kuiga mapasta wengine, vile wanavyoendesha magari, vile wanavyoheshimiwa na watu, vile wanavyofanya ishara na miujiza, pasipo kujua walipatapataje ile ishara na miujiza, walipatapataje yale magari, walipatapataje ule ufahari na umaarufu, walipatapataje yale majina. Tumsifu Yesu Kristo. Walipatapataje vile vyeo? Maana wengine hata yani imeingia kujichoma katika maumivu mengi kiasi kwamba mchungaji uko radhi kuua mchungaji mwenzake ili sasa asimame yeye katika ile nafasi, arithi kile cheo, arithi zile, kwa sababu wanafikiria kwamba utauwa ni njia ya kupata faida. Si njia ya kupata faida. Hakuna mwanadamu awezaye kulipwa kwa sababu ya kazi ya Mungu. Hakuna mwanadamu aliye na uwezo wa kulipa, bali ni Mungu aliye na taji ya kila mtu. Hakuna chochote cha thamani katika ulimwengu huu kinachoweza kumlipa mwanadamu kwa kazi ambayo amemfanyia Mungu. Thawabu ina Mungu wa majeshi. Na ndiyo maana nasema shika sana ulicho nacho, naja upesi na taji yangu mkononi kumlipa kila mmoja. Haleluya! Shika sana ulicho nacho, mwana wa Mungu. Ibilisi kazi yake ni kuharibu, kudanganya na kuua. Unapoona watumishi wengi ni maarufu, unapoona watumishi wengi ni matajiri, hujui amefanya nini. Watu wamesacrifice watoto wao, watu wametoa vizazi vyao, watu wametoa mama zao, watu wameweka katika washirika wao wanafariki katika kanisa, lakini inakuwa siri.
Maana aliingia agano, na ndio maana maandiko yanasema ya kwamba ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo wa malisho ya Bwana. Yeremia 23. Ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo wa malisho ya Bwana, maana wakisha kuharibu, Bwana naye atawaharibu. Tumsifu Yesu Kristo. Ole wao wa Kristo wachungaji. Kwa sababu gani? Mwana wa Mungu alipopokea wokovu, kila mtu ni mlinzi wa adui yake, ni mchungaji, ni mlinzi wa ndugu yake, ni mlinzi wa ndugu yake, awe adui awe rafiki, ni mlinzi wa mwanadamu mwenzake. Amewekwa kuonya, amewekwa kukumbusha njia sahihi kwa jina la Yesu Kristo. Na ndiyo maana wako tayari wamesaini mikataba kupata umaarufu, kupata miujiza katika kanisa. Unapata baada ya miezi 3 watu wanafariki, watu wanafariki, maana anatoa kwa hao. Mungu anasema katika Yeremia 23, maana wanawala kondoo wangu, wamewala walionona, wanawachinja. Tumsifu Yesu Kristo, haleluya. Na ndio maana tunaona mambo yanafanyika, visanga vinaendelea. Hey, na tunafikiria kwamba yakuandikwa, yaliandikwa. Ni tusimame katika zamu kumwita Mungu. Yaliandikwa, na kuna vile ambavyo tusiposimama nasi tutakuwa mojawapo kutimiza yale maandiko, maana shetani anatafuta tu mwili uliojiachiachia autumie. Haleluya. Tutafikiria kwamba tunayaepuka kwa kunyamaza, lakini kwa namna moja au nyingine baadaye tunakutwa ndani yake au tunashirikiana na watu wanaofanya, aidha kwa kujua na kutokujua. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Pasipo kumshirikisha Roho utakuta ya kwamba tunasali aidha kwa makanisa yao, na huwezi panda gari ambalo linaelekea Mombasa huku unaenda Nairobi, hutafika. Vile vile huwezi ingia katika ufalme wa mbinguni, maana maandiko yanasema ya kwamba ukiwa mahali pabaya huwezi kufika, huwezi kabisa kufika. Maandiko yanasema ya kwamba ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, maana mnatangatanga toka bahari hata bahari kumtafuta mtu mmoja ili mfanye kuwa mwongofu, na kisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko alivyokuwa. Kwa sababu gani? Wamefungia watu ufalme, wao wenyewe hawaingii, lakini wanaondoa ufunguo wa maarifa, wanaondoa ufunguo wa maarifa. Wana sheria, wanaweka watu katika sheria, wao wenyewe hawazichukui hizo sheria, sheria za dini, sheria za utumishi.
Kwetu lazima ufanye hivi, kwetu lazima ufanye hiki, haviko katika maandiko, lakini haleluya. Maana shina moja la mabaya ni ya kila namna ni kupenda fedha. Sahii watumishi wengi wamejiingiza katika biashara chafu chafu, wauza madawa, walanguzi wa wanadamu, walanguzi wa viungo vya watu, walanguzi wa mali, waporaji, chukizo la uharibifu, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi, kwa maumivu mengi. Kukusanya tu, kukusanya tu, kukusanya tu, zikiongezeka naendelea kuwatamia tu pasipo kujua nazipatapataje. Kukusanya tu, watu wanamwaga damu, kukusanya tu, haijalishi zinaingia vipi, kukusanya tu, maana fedha imempofusha mwanadamu. Na Timotheo akatabiri, haleluya. Timotheo akatabiri. Paulo akamwandikia Timotheo katika waraka wa pili 3 ya kwamba nyakati za mwisho zitakuwepo nyakati za hatari, watu watakuwa wenye kupenda fedha. Mambo yanayotendeka saa hii, mtu yuko radhi afanye chochote kwa sababu ya kupenda fedha. Lakini sikia, maandiko yanasema hivi, hii ndo Injili, lazima Maandiko yanasema ya kwamba tusiwe wanafiki, teteeni wajane, waonyeni wasiokaa kwa utaratibu, waonyeni. Hii ndio Injili, hakuna injili nyingine. Waonyeni wasiokaa kwa utaratibu. Yesu alionya, Yesu alikemea maovu, Yesu alifundisha njia iliyo sahihi, alifundisha njia ya haki. Haleluya! Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, hukumu na haki, kwa sababu Mungu ndio mhukumu wa haki. Kwa hiyo mwanadamu yeyote anayepotoa hukumu anastahili akumbushwe, haijalishi ni nani, anastahili ahubiriwe, anastahili aambiwe, licha ya kuombewa, anastahili akumbushwe kweli. Haleluya! Kwa sababu hiyo kweli itasimama kwa ushahidi siku ile. Na ndiyo maana Yona alitumwa. Yona angeambiwa ya kwamba nenda ombea mji huo, kaa ombea tu mji huo, lakini Yona aliambiwa kakemee mji huo, kaambie hata mfalme, kaambie watu wote. Na mwisho kilichofanyika nini? Mfalme alivunjika, akatetemeka, akatangazia Ninawi, mpaka kwa mnyama wote walifunga, mpaka kwa watoto wachanga wote walifunga. Ninawi ukasamehewa dhambi. Sasa tukisema tujifungie tu, tuwaombee tu, haitoshi. Lazima waambiwe ukweli. Maandiko yanasema ya kwamba jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Lazima wapendwa, lazima lazima tujifunze kuwa na moyo wa huruma. Yesu alikuwa na moyo wa huruma. Lazima tuwatahadharishe wanaokosa, haijalishi cheo cha mtu, lazima waambiwe, warekebishwe, lazima waendewe, lakini kwa njia ya neno la Mungu wa majeshi. Tumsifu Yesu Kristo. Ili sasa na wengine nao wajue tudumu katika hukumu na haki ya Mungu, maana Mungu licha ya hukumu za hapa, licha ya hukumu za hapa, maana hukumu ya hapa inastahili lingane na aliye juu, kwa sababu hukumu baada ya hapa kuna mhukumu wa haki asiyepokea rushwa, asiyehongwa, asiyetaka mashahidi, asiyetafuta maadvocate, asiyependa, ambaye hukumu yake hatuwezi tukakata rufaa, hatuwezi. Bwana atusaidie, Bwana atuimarishe. Yesu akasema ya kwamba, Yesu akatoa mfano akasema ya kwamba katika Luka 12 akasema ya kwamba ni nani, jilindeni na choyo, kwa kuwa uzima wa mtu katika yule kijana aliyekuja kumwambia kwamba Bwana, mwambie ndugu yangu anigawie urithi aliyotuachia baba zetu, maana amekatalia ule urithi. Bwana akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi kati ya eh? Ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Lakini akawaambia baada ya kusikia maneno ya huyo kijana, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Yaani wanadamu wanastahili wajue ya kwamba hivi vitu ni majani, vinaisha, vinachakaa, hivi vinatupofusha tu, hivi ni majani, hizi ni takataka za dunia, hizi magari nini, lakini neno linadumu. Usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, pende Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake, usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Usitamani, usiibe, usiue. Haleluya! Hiyo ndo standard. Basi Bwana tusaidie sana, Bwana tusaidie sana. Baba mtakatifu, mwaminifu na wa haki, jina lako lihimidiwe. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ujumbe huu. Roho Mtakatifu upewe sifa, utukuzwe Baba yetu. Wewe ni Mungu mwenye mamlaka na uweza, wewe ni Mungu wa ulinzi Baba yetu. Tunavunjika Baba yetu Yesu, utusaidie Bwana, utupe hekima ya kuishi katika mapenzi yako Yesu, na neno lako Kristo likawe taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu, ili Masihi Kristo Yesu Baba uturudishe katika njia zako na kutuimarisha popote pale Kristo Baba wa majeshi upendapo tuwepo, Baba wa majeshi, katika wakati ulio sahihi. Baba tusaidie, tusaidie Baba yetu, maana pasipo msaada wako hatuwezi lolote. Asante Baba yetu, maana umetenda, na ni katika jina lako safi kula Yesu Kristo Baba tumeomba na kushukuru.